Mmoja wa wafanyabiashara Kariakoo wamezindua jukwaa la biashara ya huduma, jukwaa ambalo litawasaidia wafanyabiashara kupata fursa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo Martin Mbwana wakati wa uzinduzi wa umoja huo, na kuongeza kwamba wafanyabiashara wengi wana mahitaji makubwa lakini hawana fursa, ndiyo maana wakaamua kuzindua jukwaa hilo ambalo litawasaidia wafanyabiashara wengi nchini.
Kwa jina naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Leo tumekusanyika hapa tukizindua jukwaa la biashara na huduma kwa wafanyabiashara Kariakoo. Jukwaa hili limebeba maana kubwa kama kiunganishi, ni platform ya kuwafanya wafanyabiashara waweze kuzijua fursa mbalimbali za serikali, lakini na taasisi binafsi ambazo zinatolewa hapa nchini. Jukwaa limekuwa zuri, taasisi nyingi zimehudhuria na wafanyabiashara wamepata elimu kubwa. Ni maombi yetu na ni mwendelezo wetu wa mambo kama haya, tunataka kuwashirikisha wafanyabiashara wa Kariakoo wafungue mawazo yao, wachangamkie fursa zilizopo, tuishi katika familia hii ya Tanzania kwa upendo, tushirikiane, lakini tuchangamkie fursa. Wafanyabiashara wengi wamekuwa na mitaji mikubwa, lakini fursa nyingi ambazo wanakuwa hawawezi kuzifikia. Na taasisi nyingi zimeweza kuzungumza hapa na zimeweza kuwavutia wafanyabiashara, na hata BOT wameweza kuzungumza mambo ya cashless na wafanyabiashara wameweza kuwasikia, na tunaendelea kushirikiana nao kuweza kufanya matumizi hayo. Tena niwashukuru sana na niwakaribishe kwenye jukwaa rasmi ambalo tutategemea kufanya mwezi wa 11. Asanteni, nashukuru sana.
Mwenyekiti, wakati unaanza kuhutubia ulianza kwa zile figures namna gani Kariakoo ina contribute katika GDP ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tukumbushe tena, utuambie mwenendo wa daily activities kwenye ile income na nini na nini.
Kariakoo ni eneo la biashara ambalo lina wafanyabiashara wasio rasmi wanafika 45,000, 40 mpaka 45, na wale ambao sio rasmi lakini wafanyabiashara ambao tunasema ni wadogo wadogo wanatoka 12,000 mpaka 16,000. Ukiangalia jumla ya wafanyabiashara walioko Kariakoo ambao tunasema ni wafanyabiashara wa biashara fulani wanaenda 60,000, lakini kuna wadereva bodaboda, kuna mama ntilie, kuna wale tunaita watu wa huduma wako karibu 30,000. Kwa hiyo ni eneo ambalo naona lina ukubwa wake na thamani yake kubwa sana. Lakini Kariakoo ni eneo ambalo ni walipa kodi wanaochangia mfuko wa TRA kwa mwezi ni bilioni 15 mpaka 15.5, lakini lina turnover, mzunguko wa kawaida wa fedha karibu milioni 500 katika mzunguko wa kawaida wa siku moja. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunasema ni very sensitive area, ni eneo lenye kuangaliwa kwa makini sana. Sasa kilichofanyika leo ni kuwafungulia fursa, pamoja na kwamba umezoea kufanya biashara, kununua na kuuza, trading, lakini kuna kuwekeza. Utawekezaje? Ndio umekuja kama EPZA, umekuja kama TIC, umekuja makampuni mengine na kumoderate biashara yako, kuvuka hatua moja. Ndio maana BRELA amekuja kuwashauri kwamba wasajili biashara zao waweze kuvuka changamoto ya biashara, lakini mabenki yamekuja kwa ajili ya